Bana, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba ya mwaka 2024, ikiwa ni mwezi wa 10 na tarehe ya leo ni tarehe 24, ikiwa ni mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Bana, klabu ya Namungo Southern Killer imeenda kumtangaza kocha Juma Ramadhan Mgunda kuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wauaji wa Kusini, na huku kikosi hiko kikinolewa na makocha wawili, na kocha mwingine atakuwa ni kocha msaidizi, lakini kocha Juma Ramadhan Mgunda yeye atakuwa ni kocha mkuu wa kikosi hiko na atasaidiana na kocha huyo. La Mwinyi Zahera yeye atakuwa ni mshauri kwenye benchi la ufundi wa klabu hiyo ya Namungo. Lakini kipindi mambo inaendelea kuwa hivyo kwenye klabu hiyo ya Namungo, mambo yakienda vizuri, na ukumbuke kwamba kesho utakuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wauaji wa Kusini Southern Killer ama Namungo kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Juma Ramadhani Mgunda baada ya kutangazwa kuwa kocha ambaye atakaenda kuinoa kikosi hiko cha Namungo, Juma Ramadhani Mgunda ametuma ujumbe kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema mengi, lakini moja kati ya kauli ambayo ameweza kuizungumza ni ile kauli ya kusema kwamba nawaheshimu sana mashabiki wa klabu ya Simba na najua mengi tumefanya pale ambapo nilipoweza kupewa madaraka ama uongozi kwenye klabu ya Simba na haswa kuiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Naamini mpaka hii leo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wapo wanaonipenda na wapo ambao watakaoweza kunichukia. Mpira ni moja kati ya kazi ngumu kweli kweli duniani kwa ujumla. Leo nipo huku kwenye kikosi cha Namungo, lakini baada ya miaka miwili iliyopita huko nyuma nilikuwa nikifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wale ambao niliokuwa wananipenda kulingana na kazi yangu ya ukocha kutokana na ubora niliokuwa nao, basi hakika waendelee kunipenda na waendelee pia kuniombea hata kama niko upande wa pili. Tafsiri yake ni kwamba yupo kwenye kikosi cha Namungo. Ukocha ni moja kati ya sifa bora na moja kati ya kazi ngumu kweli kweli. Huku ambapo leo nipo, basi hakika kwa wale ambao mashabiki wa klabu ya Simba ambao wao watanichukia endapo mimi nikiwa mbali na klabu hiyo ya Simba. Umbali wetu usiwe sababu ya kuendelea kunichukia ama kuniwekea vikwazo vya hapa na pale. Bado tuendelee kupendana na bado tuendelee kushirikiana. Kwenye simu yangu bado wapo watu wangu wa karibu ambao ni viongozi pia wa klabu ya Simba, lakini pia nao pia ni mashabiki wa klabu ya Simba. Leo nikifundisha Namungo haimaanishi hao marafiki nitaenda kuachana nao ama kutengana nao kutokana na majukumu mapya ambayo nimeweza kukabidhiwa ama kupewa majukumu ya ukocha kwenye klabu hiyo ya Namungo. Bado nitaendelea kuwa moyoni mwa watu ambao wanaipenda klabu ya Simba na bado nitaendelea kuwa moja kati ya watu bora ambao nilishawahi kuwepo ndani ya uongozi wa Simba. Kila laheri nawatakia pale ambapo hatua zenu zitakuwa bora zaidi, basi hakika muendelee kupambana, lakini moja hii ni moja ya kazi ngumu kweli kweli. Nawatakia mafanikio mema hata kama mimi nikiwa nipo kwenye kikosi kingine cha Namungo. Kesho ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Namungo wataenda kuvaana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo wa vita na utakuwa ni mchezo wa mbinu kali kweli kweli. Unafahamu ya kwamba moja kati ya watu wenye mbinu bora kweli kweli ni kocha Juma Ramadhan Mgunda. Huku kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikinolewa Na kocha Fadlu Davids leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari amesema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu tofauti na mchezo miwili iliyopita. Mchezo wa watani wa jadi Dar es Salaam Young African kuweza kufungwa goli 1-0, na baada ya hapo Simba walielekea kule mkoani Mbeya kwenda kuwakabili Tanzania Prison. Kocha Fadlu Davids amesema kwamba moja kati ya mchezo mgumu kutokana na takwimu ambazo nilizoweza kukutana nazo ama zile takwimu ambazo nimeweza kukabidhiwa na hii timu ya Namungo, utakuwa ni mchezo mzuri. Lakini mbali zaidi, kocha ambaye kwa hivi sasa anaifundisha klabu hiyo ya Simba, mmoja kati ya makocha bora ambao walishawahi kuitumikia klabu ya Simba. Kuwepo kwa kocha mkuu wa kikosi cha Namungo ambaye pia alishawahi kuifundisha klabu ya Simba, tafsiri yake ni kwamba ni kocha ambaye anaijua Simba vilivyo na kiundani zaidi. Lakini pia mambo yamekuwa mbali zaidi na kusema kwamba hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwelikweli. Hali ya kuwa Namungo tangu waanze ligi kuu hawajaanza vizuri, mwenendo wao umekuwa ni mwenendo wa kusuasua, lakini hiyo pia haiondoi sababu ya wao kuingia kufanya vizuri, hali ya kuwa ratiba iko ngumu kweli kweli. Kocha Fadlu amemaliza kwa kusema kwamba tunafahamu mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison, wachezaji ambao waliocheza kwenye mchezo huo wamekuwa ni wachezaji tofauti na wale ambao waliokuwa wakicheza mchezo wa dabi. Deborah Fernandez Mavambo, Charles Ahoua, Yusuf Kagoma, Abdurazak Hamza, wote hao nategemewa kuwepo kwenye mchezo wa kesho, kwani hali yao iko njema kweli kweli na wako tayari kabisa kwenda kuwakabili Namungo FC. Nahodha mkuu nahodha ambaye pia alipewa majukumu ya kwenda kuzungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano huo hii leo kuelekea mchezo wa kesho, hapa namzungumzia Ali Salim, naye pia amesema kwamba tunafahamu Namungo imekuwa na desturi nzuri ama historia nzuri kweli kweli pale ambapo tunapoenda kukutana na Namungo Thousand Killer. Haujawahi kuwa mchezo mwepesi timu hizi mbili zitakapoenda kukutana kwa hali na mali, kutoka ni mchezo mgumu. Jana kwenye siku ya Media Day pale katika uwanja wa KMC Mwenge, nilipata bahati pia kuzungumza na aliyekuwa golikipa wa zamani wa klabu ya Simba Beno David Kakolanya, na pia amesema kwamba amegusia kidogo kwa makosa ambayo aliyoweza kuyafanya kipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Musa Kamara, goli ambalo aloweza kufungwa na wananchi. Amesema kwamba kipa mzuri siku zote magoli ambayo anaofungwa huwezi kutegemea kama goli hili angefungwa kipa wa aina hii. Kipa Musa Kamara ni mmoja kati ya makipa bora kwelikweli, na pia kadri siku inavyozidi kuongezeka pale ambapo anapocheza, mimi huwa napenda kumtazama kutokana na ubora aliokuwa nao. Moja kati ya makipa ambao Simba wameweza kuwapata msimu huu, makipa ambao wana kiwango bora kweli kweli, ni makipa wa kimataifa, na hakika kwa kipa huyu Simba wameramba dume. Huyo ni aliyekuwa kipa wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Beno David Kakolanya. Jana pale nilipata bahati ya kuzungumza naye kwenye Simba Day, kwenye Media Day pale. Bana, hii ni BM News TZ.